Kutia moyo ya kijana wa miaka 19. Tunamwangazia Ezra Yawa Gichia, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha KCA. Anasoma kuhusu shahada ya uwakala katika biashara ya bidhaa na usimamizi wa mikakati. Katika umri huu mdogo, ana ndoto ya kumaliza ukosefu wa ajira nchini. Kwa njia gani? Hilda Waweru anatueleza.
Umri ni nambari tu na utajiri haupimwi kwa umri. Hii ndiyo imani ya Ezra Yawa Gichia, kijana mwenye umri wa miaka 19. Msukumo wake wa kutia bidii na kuafikia ndoto yake pengine utakufanya ujiulize ulichokuwa ukifanya katika umri wake. Ezra ni mwanafunzi wa masuala ya biashara katika chuo kikuu cha KCA na sasa ni mwajiri wa tatu katika saluni yake mjini Juja, kaunti ya Kiambu. Talanta yake ya sanaa ya uchoraji ilimsaidia kupata na kuweka akiba fedha alizolipwa. Ni fedha hizi ambazo zilikuwa mtaji wa kuanzisha biashara hii.
Loyal apparently is about faithfulness, if I may term it. And the reason loyal is because we want to be loyal to people's emotions, we want to be loyal to people's feelings. When they get to this place, we don't want them to come back just because they looked good, but because of what they experienced when they were in this space. So we have employed several techniques to help us in the same. And we hope that they will work. They will work.
Ukosefu wa ajira Kenya ni donda sugu. Ezra ni mmoja wa Wakenya wanaojikakamua kujibunia ajira na kuajiri wengine. Anaamini ustawi wa biashara hii ya saluni unampa fursa ya kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Apparently does not affect my studies. I have a backstory. When I was in primary school, I used to be excellent at academics, but when it came to life, I was struggling. So when I got to Form 1, I made an unconscious decision. I didn't know, but it happened so unnoticeably. I started declining in my studies, not so much, just a little bit. But when it came to life now, I started picking up.
Kwa mujibu wa baadhi ya wafanyikazi wake, Ezra ni mnyenyekevu. Aghalabu wateja wake hurejea kutafuta huduma tena kwani walipendezwa.
It's a privilege first from God, and I don't take it from a point of someone younger, but someone we can coordinate together. And it takes humility, and especially to do with authority. Yeah, si kitu rahisi. It's not.
They have excellent services in here. Once you come here, even when you have any kind of design you want to be made, you can get it in a perfect way.
Ezra bado anaendelea kusoma akiwa katika biashara yake. Anasema kuwa katika haya maisha ni bora mtu asawazishe shughuli akiamini kuwa mustakabali wake ni angavu.
I'm trying out something new. I hope you can see in the colors. It's something new. It has not been used so much, but there are so many controversies about the same. The technique is called color psychology. So it's part of my motivation, one, because I learned about it when I was in Form 4. So I've tried it before for myself and it has worked. And now I'm trying it out here in the salon.
Katika kuta za biashara hii kuna rangi mbalimbali ambayo inafanya eneo hilo kuvutia. Si hayo tu, mbinu hii inasaidia kuathiri mawazo ya mteja hasa aliyekumbwa na msongo wa mawazo.
Then I'm also planning to settle down, but not for marriage, just settle down in life. And I'm not planning to look for employment. I want to create employment.
Japo biashara hii ingali changa, Ezra anatazamia kuimarisha na kufungua biashara zaidi, akiwaomba vijana wengine wafuate mkondo. Ukosefu wa kazi nchini wazidi kuongezeka, haswa wakati huu ambapo kuna korona. Ezra Gichia awashauri wanarika na watu wote kujikakamua na kujiajiri ili wapate mkate wa kila siku. Hilda Waweru, Runinga ya KU.